Uchu wa kuiba uliwafikisha wanawake hao hadi nje ya duka hili la jumla la Samrat mjini Nyeri, nayo tamaa ikawakaribisha ndani, lengo lao likiwa moja, kuponyoka na vya bwerere wasivyovitolea jasho. Shughuli nyingi za ununuzi na uuzaji zinazoendelea dukani humu ndizo walizoziona kama zingewapa fursa nzuri ya kuchukua dazani tatu za mikebe ya rangi ya viatu ya kiwi yenye thamani ya shilingi 5,000 wakizificha kwenye mikoba yao. Wasilolijua ni kuwa walinzi walikuwa macho. Nyuso zao kina mama hawa zikionyesha watu wanaojutia kitendo hicho baada ya kunaswa. Mmoja wao alijitambulisha kwa jina Rachel Wanjiru akikiri makosa na kutaka kuonewa imani, manake haikuwa kaida yake.
Huyo mama alikuwa ananinunulia vitu. Sa akakuja akaniambia iko vile anaweza nionyesha, tunakuja kwa supermarket, ananiwekea vitu natoka nazo. So hii ndio ilikuwa tu mara yangu ya kwanza kukuja. Sasa nikakuja nikashikwa.
Wenzake wawili wakishindwa kujieleza vizuri kwa fedheha na fadhaa iliyokuwa ikiwakodolea macho.
Tukuja hapa tukachukua marangi tukashikwa.
Kwa hii mti siwezi kumbuka. Kwa wawili, lakini siwezi kumbuka vile kumeenda.
They come in group of 5 or 6, especially for ladies. They just come direct to the line. One just goes to the line attendant and start asking funny, funny questions. Then the rest start putting the things inside the basket. They usually come with huge handbags.
Inadaiwa kuwa wanawake wengine wawili walifanikiwa kutoroka. Walionaswa wanasubiri kukumbana na mkono wa sheria.
Angalia hapa kamera. Toa mkono kwa macho ama niku.
Sijui tuite ni umaskini, tamaa au ni ubunifu wa kutafuta njia mkato za kupata riziki. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.
Nakuletea hiyo hesabu.
Hii haiko imeiba.
Zote.